Taifa, mwanamke wa Afrika Kusini amepandishwa kizimbani baada ya kumteka mtoto kwenye hospitali ya Cape Town miaka 17 iliyopita na kudanganya yeye ndiyo mzazi wa mtoto huyo. Wazazi wa damu wa mtoto huyo, Celeste na Maureen Ness, waliunganishwa tena na mtoto wao baada ya kuandikishwa shule moja na dada yake anayeitwa Kasidi. Baada ya kuona ufanano zaidi baina yao, wazazi halisi wa mtoto huyo walimwalika nyumbani kwao na kuwataarifu polisi. Vipimo vya vinasaba vimedhihirisha mtoto huyo ni wa Celeste na Maureen Ness. Baba wa binti huyo amesema mtoto wake amepewa ushauri na wa kina na wataalam baada ya tukio hilo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 50 pamoja na mume wake wanaoishi Cape Town na hawana mtoto mwingine wameshtakiwa. Polisi wamesema ameshtakiwa kwa utekaji nyara na kuvunja sheria ya watoto ya nchi hiyo baada ya kudanganya na kuigiza yeye ni mama mzazi wa mtoto huyo, na kesi yake imeahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu.